Kanisa. Kwa majina naitwa Mary Agustino Ilomo.
Una shuhuda ngapi?
Mimi na shuhuda moja. Namshukuru Bwana Yesu wa ngome wa kuhani Musa ambaye ni babangu wa kiroho. Amenitendea mambo makubwa sana.
Una shuhuda ngapi umesema?
Na shuhuda moja.
Ehe.
Mimi nilikuwa mjamzito. Nimehudhuria hospitali, kliniki, watoto wakawa wapo. Nikaendelea kuhudhuria, niko vizuri. Baada ya miezi 8 naendelea kliniki, nikaambiwa watoto hawapo.
Maana yake sasa ulikuwa na mapacha, ukaambiwa kwamba mimba ilipofika umri wa miezi 8 ukaambiwa watoto tumboni hawaonekani.
Baada ya ndio. Ndio.
Ehe.
Basi nikaendelea kuja hapa katika,
Na wakati huo na ulikuwa uone kabisa mtoto tumboni kwamba kama kuna watoto tumboni wanacheza, ilikuwa ni kimya kabisa.
ndio nilivyoambiwa hospitali, lakini kabla ya sijaambiwa walikuwa wanacheza.
Watoto walikuwa wanacheza vizuri tumboni.
Ndio.
Baada sasa kufika hapa na maombi, nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa nikaendelea na maombi, nikabahatika kupata nafasi ya kumwona baba.
Ukamwona sasa.
Kumuona baba.
Ehe.
Baba akaniambia nina kansa. Baada ya hapo nikachukua vifaa vya kiroho nikaendelea kutumia. Baada ya siku 14 nikawa nimeambiwa pale hospitali nimuone daktari bingwa.
Baada ya hapo
Baada ya hapo kumuona daktari bingwa tarehe 25, katika kunipima akaona haoni kitu.
Ehe.
Bado akamuita daktari mwenzie, akaja mzungu, wamepima wakaona hamna kitu.
Ndio.
Kwa hiyo
Yesu kamaliza magonjwa yote ndani ya tumbo.
ndio, na nilikuwa nina maumivu makali sana. Kuanzia tumboni kulikuwa kuna kitu kinavuta mpaka kwenye kitovu, mpaka kwenye chini ya nyayo, mpaka kwenye magoti.
Lakini baada ya maombi sasa na vifaa vya kiroho, tatizo likawa limetoweka na uko mzima kabisa.
Limeisha kabisa. Niko mzima na karatasi hii ya ushahidi ambayo inapita.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.